Tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha msanii bora wa kiume wa mwaka. Hii tumeweka visuals for effect na tunaanza nayo.
So kwa hizo category ambazo kwa hiyo category ambayo ni ya mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka na watu ambao wamekuwa nominated kama ambavyo tumeona hapo, Diamond Platnumz wameweka na wimbo wake wa Shuu ambao amemshirikisha Chley, lakini Harmonize wimbo wake wa Single Again, vile vile Alikiba wimbo wa Sumu aliyomshirikisha Marioo, na mwingine ni Jay Melody wimbo wake wa Nitasema. Kwa hiyo mimi nimepita kwenye maeneo, nyimbo zote ni nzuri na nyimbo zilikuwa kubwa, popular songs, lakini nimejaribu kuangalia numbers ya hizi nyimbo toka pale au tangu pale zimetoka. Kwa hiyo nimepita YouTube, nimeangalia nyimbo zote jinsi ambavyo zilifanya na nimekuletea hapa numbers zake, lakini vile vile nimepita Audiomack, Boomplay kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo za hawa washiriki hazija display namba zake, kwa hiyo sija cover, lakini vile vile Spotify kuna baadhi ya nyimbo za hawa ambao wako nominated hapo hazija displayed, kwa hiyo sija cover pia. Kuna sehemu zingine, kwa nipo cover ni YouTube pamoja na Audiomack. Kwa hiyo namba zinasema kama ifuatavyo. YouTube mpaka majira ya saa 5 usiku jana ni kwamba wimbo wa Shuu wa Diamond Platnumz ambao ameshirikisha Chley, huu wimbo ulikuwa na jumla ya views milioni 30. Lakini wimbo wa Single Again wa Harmonize YouTube mpaka majira ya saa 5 usiku jana wenyewe ulikuwa na views jumla milioni 32. Diamond ni milioni 30, Harmonize ni milioni 32. Na hizi nyimbo zote zimetoka mwaka mmoja uliopita. Wimbo wa Alikiba wa Sumu ambao amemshirikisha Marioo wenyewe ulikuwa na jumla ya views milioni 8 na laki 8. Na wenyewe ni mwaka umetoka mwaka mmoja uliopita. Lakini wimbo mwingine ni wa Jay Melody. Wa Jay Melody yeye wimbo wake wa Nitasema una jumla ya views milioni 29 na wenyewe umetoka mwaka mmoja uliopita. Lakini Marioo wimbo wake wa Shisha ambao amemshirikisha Mr Nice yeye una jumla ya views milioni 3, lakini umetoka miezi 8 iliyopita. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa takwimu za tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 5 usiku, unagundua kwamba kwa upande wa YouTube wimbo wa Harmonize ndio unaongoza kwa kuwa na views wengi ambao ni milioni 32, lakini unaofuatia ni wa Diamond Platnumz ambao una milioni 30, unaofuatia ni wa Jay Melody wa Nitasema ambao una milioni 29, na unaofuatia ni wa Alikiba ambao una milioni 8 na laki 8 ambao ni wa Sumu aliyomshirikisha Marioo, na unaofuatia ni wa Marioo ambao ni Shisha aliyomshirikisha Mr Nice ukiwa na views milioni 3. Lakini upande wa Audiomack ni vile vile nimejaribu kutazama jumla ya streams ni kwamba Single Again ina jumla ya streams milioni 11, lakini wimbo wa Diamond Platnumz wa Shuu aliyomshirikisha Chley una jumla ya streams milioni 5, lakini wimbo wa Alikiba Sumu aliyomshirikisha Marioo una jumla
ya streams milioni 3, na Jay Melody Nitasema una jumla ya streams milioni 3, lakini wakati huo Marioo ana jumla ya streams milioni 2, wimbo wake ambao wa Shisha aliyomshirikisha Mr Nice. Kwa hiyo takwimu ni hizo kwenye upande wa Audiomack. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.